Leo nimekuja na funguo. Chukua funguo ya mtume na nabii kwa shilingi 10,000 10,000. Ukifika nyumbani kwako shika funguo ya mtume na nabii. Ukishika namna hii, kaseme nafunga laana, nafunga magonjwa, nafunga umaskini, nafunga mikosi, nafungulia utajiri, nafungulia
Watu wakakanyagana, 10,000 zikajaa. Baadaye ananijia mimi anasema, Mwahangila, unajua kwa injili ulionao umepiga sana hela wewe, hujui. Nikasema takulamba makofi tena uniache. Amen. Ilipofika zamu yangu, niliwaambia watu wa Nairobi, ninaitwa Mchungaji Mwahangila, ninatokea TZ. Nikamwambia nimemleta Yesu ambaye hataki kisaidizi, haambatanishi na mifagio wala na mafuta wala na maji wala na funguo. Yeye peke yake anajitosheleza. Ukimpata yeye ni maji yaliyo hai. Haleluya.
Nikasema wote mliopewa mifagio na funguo lete hapa, nataka nipige kiberiti. Watu wakaleta mifagio tena nicho na funguo. Nikasema kweli, nikasema mchungaji, angalia jinsi watu walivyopigwa hela.
Angalia.
Tikisa jirani yako mwambie usije ukapigwa hela, unampata Yesu original. Na ninapofundisha somo la manabii wa uongo, sifa ya kwanza nabii wa uongo, kwanza anauza vitu. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Hahubiri hajabeba maji, chumvi, sabuni, leso. Hiyo ndio sifa, achana vingine vyote. Unapenda niseme?